Mlikubaliana?
Sijui.
Ha?
Sijui hilo hili. Unataka upate Fabrizio Romano hapa sikupi.
Bwana, sasa hivi ndugu yangu inabidi upige sana hela yani.
Saizi.
Yaani hapo kama Wasafi hapo ukitaka kumvuruga Diamond, kuna siku unaingia tu kwenye ringtone unaweka nyimbo tu, wewe mwana nini mwana, ile nyimbo ya Alikiba moja unaweka pale kwenye kipindi.
Usinifundishe.
Ukitaka kupiga hela saizi wewe kwenye show siku moja hapo unaingia hapo unaweka hiyo nyimbo hiyo ya Alikiba pale. Nini mwana nini mwana.
Sasa nitafukuzwa kazi ndugu yangu.
Sasa yuko kazi una sababu ya kufukuzwa kazi si nyimbo ya Alikiba, si unaamkia Crown asubuhi mapema tu asubuhi.
Sasa ukiamkia wakati umewafuata inakuwa noma, inatakiwa wakufuate.
Kwa kufuata eh?
Eh.
Haina shida bwana. Mwanangu wewe nikwambie kitu wewe kaa hapo kidogo.
Mm.
Wakija watu wana hela toka piga piga hela. Ndio maisha yetu ya waandishi.
Sasa utafanyaje? Huwezi kukaa on top kwa muda mrefu.
Eh, yani kama unavyoona wachezaji vile.
Mm.
Eh,
Sema kama wamenifuata hawajanifuata sijui. Kwa hiyo sikupi story mwanangu.
George, mimi nikwambie kitu.
Mm.
Wewe umefuatwa, mimi najua kila kitu. Mimi dili za Crown nazijua zote.
Hamna alinifuata mwanangu.
Ah, George Ambangile bwana.
Yes, labda pengine wanajua siwezi labda kuondoka kwa muda huu.
Ah, subutu. Wewe sema tu umejifanya kama eh. Yo!
Wewe pale unajua ujue cheti cha uandamizi nishakipata tayari mwanangu.
Au siku tu eh?
Mm.
Siku unakutana na Diamond utakao umesahau hivi. Unaambia yo! Ah, boss sorry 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 bwana sorry boss. Kumbe kwa waandishi bwana ni nzuri sana. Mimi nikwambia competition za media hizi.
Mm.
Hizi watoto wa kimaskini ndo tunazitaka hizi. Nzuri sana.
Ya kweli.
Mm.
Afu media zina